Wakazi wa mtaa wa Isenga, kata ya Pasiansi, manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, wameiomba serikali ifanye upya tathmini ya maeneo yao ambao wanatakiwa kupisha upanuzi wa shule ya msingi Isenga ili thamani hiyo iendane na wakati wa sasa kufuatia gharama za ujenzi kupanda.
Thamani ya hiyo miaka 10 iliyopita imepitwa na wakati. Sasa hivi nyumba yangu ina room 7 na sebule. Naambiwa thamani yake ni shilingi 20,000. Ni kweli nikitoka hapa nitajenga nini? Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie. Mama yetu, tuone huruma, tusaidie sisi watu tunanyanyasika.
Hapa ninakaa miaka, ukoloni unaingia, niko hapa. Mimi ni mzee wa hapa, tunakaa hivi viwanja tulikuwa msitu. Nao wajiri mtusaidie, na sisi ni binadamu, kuja tukafikia umri huu tunapata mengi mno na kunyanyasika kama tuna binadamu, tunafanana kama sisi ni wanyama. Tunawaomba imani kuja tukajeka tukafikia hapa, ni mpaka na wejukuu ninao hapa.
Piga simu Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Angeline Mabula, ikiwa kama mbunge wetu na kama mama yetu ambayo tumetembea naye jua usiku na mchana kupigilia jimbo hadi mloli iko mikononi salama. Mama, tusaidie kwa hili kwamba kwa hili ambalo linatendeka kwa sasa hivi sio haki. Akasema kama mmesha saini basi muende mahakamani.
Kufuatia uwepo wa malalamiko hayo, EATV ikabisha hodi katika halmashauri ya manispaa Ilemela kutaka kupata ufafanuzi wa jambo hilo na kukutana na mkurugenzi mtendaji wa manispaa hiyo Modesta Aponari.
Lakini mimi niwahakikishie kwamba sisi tunalifanyia kazi kwa nguvu zote. Tusingependa tuone haki ya mwananchi ipotee, na sheria zitaendelea kutulinda na kuwalinda wananchi wanaodai ili tuwalipe.